Mambo yanazidi kunoga moja kwa moja kutoka kwa Wema Sepetu pamoja na Whozu. Unajua tangu tumjue Wema Sepetu mwaka 2006 hadi sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo Wema amepitia, lakini sisi kitu ambacho tulikuwa tunamuombea siku zote kwamba Wema siku moja afanikiwe ni siku ambayo Wema ashike ujauzito. Hilo ndio jambo ambalo tulikuwa tunamuombea sana, na hatimaye sasa hivi kuna taarifa mbalimbali ambazo tunasikia kwamba Wema ni mjamzito. Lakini pia si taarifa tu, kuna kitu ambacho Wema amekithibitisha usiku wa jana. Hivyo tunazidi kufurahi kwa sababu ni jambo ambalo kikweli, kama ambavyo unajua, kama umekuwa ni mpenzi wa Wema Sepetu na ukamfuatilia vizuri, utajua tu ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram kuna posti mbalimbali ambazo Wema anaposti watoto, na hii watu wanasema kwamba kweli Wema anapenda watoto. Na kuna msemo mmoja ambao unasemekana sana kwamba mtu ambaye anapenda sana watoto kuna muda anaweza asifanikiwe kupata mtoto. Sasa hivi tunaona kwamba ndio jambo ambalo lilikuwa linamtokea Wema Sepetu. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana watoto, anaposti sana watoto, lakini pia alipokuwa anaposti watoto pale chini kulikuwa kuna comments mbalimbali. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanampa maneno ya kashfa na kumwambia kwamba wewe wa kwako lini, kila siku unaposti watoto wa wenzio, wa kwako lini. Kiukweli ni jambo ambalo Wema Sepetu amepitia shida sana, kwa sababu kila kukicha yalikuwa ni maneno kwamba wewe utazaa lini, vitu kama hivyo. Lakini leo hii Wema Sepetu anazidi kuthibitisha kwamba mtoto wake yuko njiani na anaweza kujifungua muda wowote. Unajua, kuna sehemu moja ambapo nilipitia comments kadhaa, kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba chanzo kikubwa kabisa cha Diamond Platnumz kuachana na Wema Sepetu ni kutokana na Diamond Platnumz kutopata mtoto kwa Wema Sepetu. Hilo ndio jambo ambalo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa mfano leo hii Wema Sepetu angekuwa ana uwezo wa kuzaa, basi moja kwa moja ingekuwa ni rahisi sana kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Wema Sepetu na kuanza kuishi kama mke na mume. Lakini sababu ya Wema kutozaa ndio sababu ambayo inasemekana ilipelekea Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu kutoendelea katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini leo hii tunapata taarifa nzuri kabisa kwamba Wema Sepetu ana ujauzito wa Whozu. Kuna interview moja ambayo Whozu alifanyiwa wiki iliyopita na aliweza kufunguka mambo mengi sana, lakini alisema kwamba starehe yao yeye na Wema Sepetu mara kwa mara ni kufanya mapenzi, na hiyo huenda ndio sababu ambayo imechangia sasa hivi imekuwa rahisi kidogo kwa Wema Sepetu kudaka ujauzito. Hilo ni jambo ambalo wamethibitisha wao kwamba sasa hivi Wema na ujauzito na tutarajie mtoto wa kike na vitu kama hivyo. Lakini kuna video moja ambayo Wema Sepetu ameposti siku ya jana. Hii video pia imetupa mwangaza mkubwa sana kwamba huenda ni kweli Wema ana ujauzito. Kupitia hii video inamuonesha Wema akiwa kitandani, amevaa dela na pale chini alikuwa anashika tumbo lake vizuri kabisa, ni kama alikuwa anamshika mtoto wake na kuona kama anacheza na vitu kama hivyo. Hili ni jambo ambalo limesisimua watu wengi na kusema jamani, kama ni kweli Wema na ujauzito basi ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwa sababu sio Wema peke yake amejiombea. Watanzania wengi tumekaa chini tumemwombea Wema Sepetu aweze kupata furaha, aweze kupata mtoto. Na leo hii kama ni kweli taarifa zinazosemekana huko mtandaoni kwamba Wema ni mjamzito, basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anatamani kuona Wema akipata mtoto atafananaje na vitu kama hivyo. Kiukweli amejaribu vitu vingi sana, Wema Sepetu amejaribu vitu vingi sana ambavyo vingemsaidia kupata mtoto, lakini alishindwa. Lakini sasa hivi 2023 hii tunaona kwamba huenda dalili za Wema Sepetu kujifungua au dalili za Wema Sepetu kama kweli mjamzito zinajiashiria hadharani kabisa. Basi nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako, endelea kusubscribe na kuminya alama kengele kupata habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.